Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, tuko hapa na Juma Lokole, Mwijaku, Aristote, Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz. Juma Lokole bwana ameweza kuzungumzia video ambayo nimetoka kukuletea ambayo inamuonesha Mwijaku akiwa na Baba Levo na Diamond Platnumz mbele yake. So Mwijaku jicho alilokuwa na mkata Diamond Platnumz ndo watu limewastua na kuja hapa kuanza kufunguka vitu mbalimbali kuhusiana na hilo jicho la Mwijaku. Sasa Juma Lokole kaposti tu hiyo video, nadhani tuiangalie hapo alafu tusome maoni ya watu wanasema nini na Juma Lokole alifanya nini baada ya kuposti hiyo video. So Juma Lokole ameposti hiyo video alafu nakuja na kusema kwamba akaweka emoji za kucheka sana. Akaweka emoji za kucheka sana jinsi ambavyo Mwijaku anamwangalia Diamond Platnumz. Sasa baada ya Juma Lokole kuwa ameposti hiyo video, mwingine akaja akasema kwamba Mwijaku anaonekana anamuonea wivu mwenzake, anataka awe yeye tu, maana sio kwa kumwangalia hivyo jamani. Kwamba bwana jicho la Mwijaku ni jicho la wivu. Kwamba bwana anamuonea wivu Diamond Platnumz, alitaka labda ukubwa ambao Diamond Platnumz yuko nao basi awe nao yeye. Kwa sababu kwamba machawa walivyomzunguka sasa du, kwa sababu kwamba vijana wa Mama Samia hawa. Yakaja akasema kwamba ile Mwijaku bwana huna haya kabisa. Yaani umekuwa kituko. Unajisaidia hapo hapo na unakula hapo hapo. Mnamtukana mtoto wa watu alafu mnamramba makalio. Anasema kwamba du, njaa ni mbaya sana. Mwijaku bwana ni mtu wa ajabu. Anamtukana Diamond Platnumz, at the same time anafanya naye kazi. Ndo kazi ilivyo. Mwingine akaja akasema pia afu tatu imewakosea nini jamani? Yakaja akasema Zuchu mwenyewe sasa yuko wapi jamani na mzigo wa bosi? Hii sura Mwijaku kama ngozi ya korodani. Kwa sababu kwamba mwangalieni sura Mwijaku jamani. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje jamani, tusubirini kwanza msiba uishe. Tusubirini kwanza msiba uishe. Kwa sababu kwamba alikuwa anaomba 3,000 ya kiepe. Kwa sababu kwamba mimi nimecheka hapo Diamond Platnumz eti kamuita Zuchu. Kwa sababu kwamba nacheka kwa sauti jamani. Kwa sababu kwamba nacheka kwa nguvu mie. Kwa sababu kwamba mjinga sana wewe Kitale. Haya bwana. So watu hapa wanajaribu kufunguka komenti zao mbalimbali. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasema Mwijaku for me jamani, kwa sababu kwamba Mwijaku pamoja na kusoma kote kule lakini kaja kuishia kuwa chawa. Cheki alivyosimama hapo. So huyu hapa anasema kwamba Mwijaku pamoja na kuwa na elimu yake kubwa, elimu ya master, lakini ndo hivyo amekuja kuwa chawa. Life is not fair. Wanasema kwamba maisha bwana, unaweza ukaishi tofauti kabisa na ndoto zako ambavyo ulikuwa umepanga kuishi. Kwa mtu kama Mwijaku labda alivyokuwa anasoma alikuwa anatarajia aje amalize apate ajira kwenye makampuni safi au serikalini nini fresh, apige kazi apate kipunga, lakini ndo hivyo maisha yamekuja kubadilika, ajira hazipatikani. So mwamba akaamua kujishikiza kwenye mitandao ya kijamii na ametoboa. So Mwijaku anaweza akasema kwamba kuliko kuajiriwa na kuwa nasubiria mshahara mwisho wa mwezi, ni bora niendelee kuhangaika hapa hapa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Mwijaku akawa anapata pesa nyingi sana kupitia uropokaji wake tu. Yupo karibu na mastaa mbalimbali. Hao mastaa hawamwachi bure. Akiwepo uwepo wake anasaini madili na nini, basi lazima alipwe pesa. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema Mwijaku sasa hiyo mijicho du. Akaja akasema da, I say nyie mwacheni Konde enjoy na bebi wake jamani. Mwingine akaja akasema kwamba Mwijaku anavyoshangaa kama haya bwana, hapa ametukana kidogo. Huyu hapa mwingine, huyu mwingine akaja akasema kwamba 3,000 sasa kwamba waangalieni macho yao jamani, kwa sababu kwamba karibu kwenye ulimwengu wa simulizi kali. Okay.
Kwa sababu kwamba nikamtukane kila ndage. Akaja akasema MWIJAKU anatia huruma jamani. MWIJAKU anatia huruma, MWIJAKU anatia huruma. Lakini ndo hivyo, sasa hivi hapo anaweza akawa anatia huruma kweli, lakini akifika nyumbani kwake akakaa kwenye sofa lake akashika simu yake akasema bwana, sasa hivi ni muda wa kumlipua Kirandage. Ni muda wa kumlipua DIAMOND Platnumz. Basi anamlipua kweli kweli. Hapa mwingine akaja akasema bongo sihami mie, kwa sababu kwamba du, anasemaje huyu? Anasema kwamba una 3,000 hapo hivi. MWIJAKU mnafiki sana, tatizo. Kwamba bwana tatizo la MWIJAKU ni unafiki. Unafiki uliopitiliza. Lakini watu ndo hivyo wameweza kuliona sana jicho la MWIJAKU na kuona hili jicho namna gani, vipi? Hili jicho lina heri kweli? Hili jicho lina usalama ndani yake? MWIJAKU anasema kwamba kufanya kazi na Baba Levo ni mikosi. Na anajuta kufanya kazi na Baba Levo, na endapo mkataba wake na Wasafi ukiisha, Wasafi Bet, anasema kwamba hatarudia tena kufanya kazi na Baba Levo kwa sababu ni mshamba, haelewi mambo. Walienda airport wakang'ang'aniwa, yani Baba Levo yupo yupo tu, anataka kila kitu yatafuniwe. Kitu ambacho MWIJAKU anasema anatumia akili nyingi sana. Natumia nguvu nyingi sana. Unaona bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba du, MWIJAKU vipi tena hilo jicho baba? Jicho la MWIJAKU jamani limekuaje jamani? MWIJAKU amefanyaje jicho jamani? By the way ndo hivyo, wewe sijui na maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini na tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tupita nazo daily.